بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Ramadhani mwaka 1438, tuendelea na darsa ya sira, tukiwa jana tulimalizia kuzungumzia mwisho wa vita vya Badr, kuuawa kwa Abu Jahl, kadhalika matukio ya kishujaa yaliyosajiliwa ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhum ajma'in. Kwa hivyo vita vikaisha, kafika kikomo. Fantahat al-ma'raka bihazimatin sahiqatin بالنسبة إلى المشركين. Vita vikaisha kuwa rahimkallah, kushindwa vibaya sana kwa washirikina Makkah, wa bifathin mubin بالنسبة للمسلمين, na ni fath, ni ushindi wa wazi kwa Waislamu. وقد استشهد من المسلمين في هذه المعركة 14 رجلا, na waliuawa shahidi katika vita vya Badr upande wa Uislamu watu 14 ndio waliuawa. Amma almushrikun faqad lahiqatuhum khasair, upande wa washirikina walipata hasara kubwa. Qutila minhum 70 wa usira 70 wa ammatuhum alqadatu waz-zu'ama was-sanadid. Upande wa washirikina waliuawa 70 na kutekwa 70, wakiwemo katika wale waliouawa makomanda wakubwa katika jeshi la washirikina. Yatosheleza kuwa katika waliouawa Abu Jahal yumo, sababu ni katika wakubwa kabisa waliokuwa wakimudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu wa Makkah. Walamma anqadat alharb aqbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta waqafa ala alqatla. Vita vilivyoisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja mpaka kwenye maiti za washirikina, kisha akawatizama, faqal, akasema bi'sa al-ashira kuntum linabiyikum, watu wabaya walioje mlikuwa nyinyi kwa mtume wenu, tena ni jamaa zangu, sababu wana uhusiano, lakini mlikuwa waovu walioje. Kadhabtumuni wasaddaqani nnas, nyinyi mmenikadhibisha mimi wakati watu wengine wakanisadikisha kuamini mtume, na walikuwa wao ndio wajishindie zaidi mtume sallama kuliko mtu yeyote mwingine, sababu ni mtu wao. Wakhadhaltumuni wa nasarani nnas, na mliniangusha wakati nilipokuwa na wahitaji, watu wengine wakanusuru.
Wa akhrajtumuni wa awani nnas, mkanitoa Makka mkanifukuza nyinyi, watu wengine wakanipokea kwao. Hii ndio natija yake, huu ndio mwisho wake. Thumma amara bihim fasuhibu ila qalib Badr, kisha Mtume sallam akaamrisha wakaburutwa mpaka kwenye kisima katika visima vya Badr, kutupwa ndani. Abi Talha asema anna nabiy Allah sallallahu alaihi wasallam amara yawm Badr bi 24 rajulan min sanadid Quraish فقذفوا في طوى من أطواء بدر خبيث مخبث. Mtume sallam aliamrisha 24 katika wale viongozi wakubwa wa Makuraish watupwe katika kisima miongoni mwa visima vya Badr, kisima kibovu sana, tupwe ndani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita alivyokuwa akipigana, akishamaliza vile vita hubakia ile sehemu siku tatu pale pale. Falamma kana bi Badr al-yawm الثالث, ilipokuwa Badr katika siku ya tatu baada ya kushinda vile vita, akaamrisha mnyama wake atayarishwe kwa ajili ya safari ya kurejea Madina. Thumma masha, kisha akatembea, wa atba'ahu ashabuhu, masahaba wakamfuata mpaka katika ukingo wa kile kisima walimotupwa mle ndani wale wakubwa katika jeshi la washirikina. Faja'ala yunadihim biasma'ihim wa asma'i abaihim, akaanza kuwaita mmoja mmoja kwa majina yao na baba zao. Ya fulan ibn fulan, ya fulan ibn fulan, ayasurrukum annakum ata'tum Allah wa rasulahu, muonaje mngelifurahia lau kama mngelimtii Allah na mtume wake? Fa inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, sisi tumepata kile ambacho Allah ametuahidi kweli, ametuahidi atatunusuru na ametunusuru. Je, huko mliko mmepata jaza yenu? Faqala Umar ya Rasulullah ma tukallimu min ajsadin la arwaha laha, ni jambo ambalo lilikuwa lafahamika kwa masahaba kuwa maiti hawasikii. Umar akamwambia Rasulullah, vipi wazungumzia miili ambayo haina roho, hawasikii hao? Lakini katika ile sehemu Allah subhanahu wa ta'ala aliwafanya wasikie, ili iwe ni machungu zaidi kwa wao kwa kumkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Walladhi nafsu Muhammadin biyadi ma antum biasma' lima aqulu minhum, wao wasikia zaidi kuliko hata nyinyi mnavyonisikia, wasikia maneno ninavyowaambia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka na masahaba wake kurudi kuelekea Madina. Kuna sehemu mbili za subiri watu. Madina wamsubiri Mtume sallam na masahaba wake na habari zitakazoletwa, na Makka upande wa pili pia wasubiri jamaa zao watawaletea habari gani. Na kote huku na huku hakuna habari zilizofika mpaka sasa ni nani mshindi, isipokuwa kuna uvumi ulikuwa ukiendelea Madina kutoka kwa Mayahudi na wanafiki, na huu tutakuja kuueleza hapa. Lakini mwanzo tuangalie namna Makka walivyopokea zile habari za kushindwa kwa jeshi lao katika vita wa Badr. Farra al-mushrikun min sahati Badr fi suratin ghair munazzama. Tulizungumza na kugusia jana kuwa washirikina walikimbia kutoka katika vita vya Badr Kwa namna ambayo haina mpangilio, bimaana kuna wengine walipanda kulia, wengine walikimbia kushoto, wengine walikimbia hivi bila viatu, wengine kadha. Kila mmoja alitafuta njia yake kujiokoa maisha yake. Kipigwa mpaka ukakimbia huwa kuna balaa huko, pigwa kisawa sawa. Ona ya nini ni uwawe nishikwe, wacha mimi nichukue nambari 11. Nambari 11 ni miguu, inibebe vizuri, rudi zangu Maka kabla sijapatikana kama walivyopatwa wenzangu. Kwa hivyo ikawa ni patashika mlingoti kipande, kama wanavyosema, kila mmoja akimbia kivyake. Tabatharu fil widyani washi'ab, wakasambaratika na kutawanyika katika kila bonde, huku wengine wakimbia huku, wengine wakimbia huku. Almuhim, wattajahu sawba Makkah madh'urin, jamaa wakimbia waelekea Makka wakiwa na hofu sana. La yadruna kaifa yadkhulunaha khajalan, hawajui wale waliokimbia wataingia vipi Makka kwa kuona haya na kuwa tukienda kule tutaanza vipi kusema kuwa jamani tumpigwa kule, kwa sababu walivyoondoka waliondoka bataran wa riaa an-nas wayasudduna an sabilillah, walitoka wakiwa na utulivu kuwa sisi leo twenda tumaliza watu twarudi, na watu nyuma walikuwa ngojea jeshi lao lenda kushinda la rudi, lakini habari zikawa ni tofauti. Wataanza vipi kurejea kule kuambia watu kuwa tumeshindwa? Qala Ibn Ishaq, wa kana awwalu man qadima bimusab Quraish Al-Haysaman ibn Abdullah Al-Khuzai, huyu ndio wa kwanza aliyefika na tanzia za Makuraish. Faqalu ma waraak, kuna nini huko nyuma, mbona uko namna hii wewe? Qala qutila Utba ibn Rabi'a wa Shayba ibn Rabi'a wa Abu al-Hakam ibn Hisham, yani Abu Jahl, wa Umayya ibn Khalaf fi rijal min az-zu'ama samam. Wakaanza kutaja ile listi ya wale wakubwa waliouawa, fulani fulani. Sasa ikiwa hawa wanauawa, nyinyi mnauliza habari gani? Hawa ndio wenyewe na wamemalizwa, fulani ameuawa, fulani ameuawa, fulani. Akaanza kutaja wale wakubwa wao. فلما أخذ يعد أشراف قريش قال صفوان بن أمية وهو قاعد في الحجر. صفوان بن أمية hakwenda vitani, kaa pale. Alipomuona yotaja akasema, wallahi in yaqil hadha fasaluhu anni, kiwa yajifahamu muulizeni kuhusu jamaa zangu. قالوا ما فعل صفوان بن أمية؟ قال هو ذا جالس في الحجر وقد والله رأيت أباه وأخاه حين قتل. Hata huyu babake na ndugu yake nawaona na macho kiuao moja mmoja. وقال أبو رافع مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت غلاما للعباس. برافع alikuwa ni mtumwa wa Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib. قال وكان الإسلام قد دخلنا أهل البيت فأسلم العباس وأسلمت أم الفضل وأسلمت. Na Uislamu ulikuwa ushaingia katika nyumba ya Al-Abbas ammi yake Mtume sallam. Tulitaja kuwa alikwenda katika vita vya Badr kwa kulazimishwa, lakini alikuwa ameficha Uislamu wake. Yeye na mkewe na mtumwa wao walikuwa washasilimu. Wakana al-Abbas yaktumu islamahu, lakini al-Abbas alikuwa akificha kwa yeye ni Muislamu. Wakana Abu Lahab qad takhallafa an Badr, tulitaja kuwa Abu Lahab hakuenda ya vita vya Badr. Abu Lahab alikuwa adai mtu, akamwambia yule bwana, ili deni nikusamee wewe, nenda badala yangu, kakatwe kichwa kule, kisha mimi nitakusamee. Yani deni kwa kukatwa kichwa. Jamaa mwambia sawa, mimi nenda, ukirudi salama pia utakuwa ushasamehewa. Kwa hivyo Abu Lahab hakwenda katika vile vita. Falamma jaahu al-khabar kabatahu Allahu akhzah, habari zilivyokuja, kwa sababu alikuwa ni katika maadui wakubwa wa Mtume sallam, pamoja na kuwa ni ammi yake tu, ndugu yake babake, shaqiq.
Lakini zile habari zikamtia huzuni sana, akawa hana raha. Na Abu Rafi asema wawajadna fi anfusina quwwatan wa izzan, lakini sisi tulikuwa tunjifitafita Waislamu madhaifu wale ambao walikuwa tuwezi kudhihirisha Uislamu, ilikuwa tuna raha kweli kweli. Kila wakija wakipiga fujo, wewe fulana na uawa, alhamdulillah, tena habari tu, waona raha kweli kweli. Yani kila wakisikia zile habari wao wazidi kufurahi. Wa kuntu rajulan dha'ifan, sasa mimi nilikuwa mtu dhaifu, shughuli zangu ndogo ndogo tu, tukitengeza vijishale hivi kwenye Bi'r Zamzam. Katika hali ya kuwasema nakaa na shughuli zangu, wa indi Umm al-Fadl jalisa, na Umm al-Fadl amekaa kando, mkewe Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, mama yake Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Habari zimetufurahisha zilizokuja kushindwa kwa jeshi la Makkah, sema idh aqbala Abu Lahab yajurru rijlaihi, Abu Lahab ghafla antokea aburuta miguu yake mpaka pale tulipokaa, ikawa yuko nyuma yangu. Fabainama huwa jalis idh qala an-nas hadha Abu Sufyan ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib qad qadima. Huyo Abu Sufyan ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib tayari amefika, atoka vitani katika wale waliokimbia. Faqala lahu Abu Lahab halumma ilayya fa'indaka la'amri al-khabar, wewe una habari zote wewe, njoo hapa kwangu. Kaja, jalasa ilayhi wan-nasu qiyamun alayhi, akakaa kwa Abu Lahab pale na watu wamezunguka, wataka kusikia kuna nini. Na wapo watu wapenda wao kusikia zile habari, wapenda. Kuna wengine hata haziwahusu, lakini wao pia wataka kusikia kuna nini leo. Hamjaona nyinyi ukitokea kitu barabarani, utamwona mtu apita na basikeli yake yeka kando, yuenda tizama kuna nini, pengine basikeli yake iibiwe, yanketi pale atizama ya kuhusu. Alafu akitoka pale kila mmoja atunga lake, mfahamu, kila mmoja asema mimi pale ninaona jamaa mfanyika kadha wa kadha, na mwingine akupa version yake, na mwingine na mwingine, kila mmoja toka naye. Wako watu wa namna hii. Sasa wakaja pale kumsikiliza huyu bwana Abu Sufyan asemaje? Faqala ya ibn akhi akhbirni kayfa kana amru an-nas, kulikwendaje huko, hebu nipe habari. Wala bata kujua. Qala ma huwa illa an laqina alqaum famanahnahum aktafana yaqtulunana kayfa sha'u, tumekutana tu katika vita tukawekea mabega yetu tukate vichwa, hatukufanya lolote. Vita vilivyoanza tu tukatoa vichwa tu, sisi tuuawa, tupigwa, tufanywa hivi, tufanywa vile, hatukufanya lolote, hakuna la maana tulilofanya sisi. Yani twajiona tu sisi kama mazombi, tuuawa, hatujielewi. Walikuwa wamechanganyikiwa. Wayasirunana kaifa shau, jamaa watuteka kama wanavyotaka wao bwana, watu huwa watuteka sisi tunkaa mijinga, hakuna la kufanya. Wa aimu Allah wa ma'a dhalika ma lumtu nnas, sema na apa kwa Allah, na pamoja na si walaumu jamaa zetu. Kwa nini? Laqina rijalun bidh ala khayl, tuliona watu washuka weupe hivyo wako juu ya farasi, baina samai wal ardh. Kwa hivyo kunao katika washirikina ambao waliwaona wanajeshi washuka, yani katika sura za wanadamu, malaika. Wallahi ma tuliqu shay'an wala yaqumu laha shay, wale mabwana walikuwa hawabakishi, wakata vichwa hao walioteremka hao walikuwa wakitua kweli kweli. Abu Rafi' yuko pale nyuma asikiliza kwa ile raha, akashindwa, akasema farafa'tu yani sauti wa qultu tilka wallahi almalaika. Watu huku wana huzuni, hawataki wasikie malaika wao, sababu itakuwa iwanusuriwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu akanyanyua sauti yake akasema hao malaika, wallahi malaika wao wanshuka kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab Alivyoona hivyo, farafaa Abu Lahab yadahu fadharaba biha wajhi darbatan shadida, piga mbao ya kisawasawa ya uso. Wewe wasema nini malaika? Malaika gani? Akampiga huyo kijana. Yule kijana kukubali, sema fathawartu, na mimi nikaregesha. Wewe mregesha Abu Lahab. Abu Lahab akamlaza chini yule kijana, asema thumma baraka alayya yadribuni, akanipigia magoti kifuani, akaanza kunitandika kweli kweli. Wa kuntu rajulan dha'ifan, na mimi ndikuwa mtu dhaifu, siwezi, hawezi. Lakini kwa ile raha, anaona raha bwana wenzangu kule wamenusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faqamat Ummu al-Fadl, Ummu al-Fadl akukubali, ambaye alikuwa ni mtumwa wake sasa wa Abu Rafi, akachukua chombo hivi akampiga nacho cha kichwa, fadharabahu bihi darbatan fa'alat fi ra'sihi shajja, kampiga akampasua Abu Lahab kwenye kichwa. Waqalat istad'aftahu an ghaba anhu sayyiduhu, kwa sababu bwana wake hayuko hapa anayemmiliki, wewe wamfanya dhaifu huyu, wamuonea, sababu Al-Abbas hayuko hapa. Abu Lahab akasimama mdhalilifu, hawezi kuregesha kwa mwanamke pia, akasimama akaondoka. Fa wallahi ma asha illa 7 layalin, hakuishi isipokuwa siku 7 tu Abu Lahab, baada ya kupigwa kile kichwa akapasuka, akapigwa na maradhi, ni ile sehemu ikapasuka vibaya, na ule mpasuko walikuwa na tashaum Makuraish kwa jahilia walikuwa nao kuwa ni maradhi ya kuonyesha yule mtu ni muovu. Kapigwa na yale maradhi, fatarakahu banuhu wabaqiya 3 ayamin la tuqrabu janazatuhu, watoto wake wenyewe walimkimbia, akafa. Hakuna mtu amkaribia maiti ile waiona, lakini hakuna mtu amkaribia, sababu wanaitikadi kuwa yale maradhi alikufa nayo ni mabaya, ni mtu muovu, hawezi kumkaribia, wala hakuna mtu amejaribu kumzika. Falamma khafu sabba fi tarkihi hafaru lahu, watoto wake walipoogopea kuwa watu watawazungumza vibaya kuwa wamemwacha baba yao kadha, wakaamua mchimbie shimo. Thumma dafa'uhu bi'udin fi hufrati, kisha kwa mbali wakachukua magongo yale wakamsukuma. Angalia mwisho wake, kasukumwa kwa magongo ili anguke ndani ya shimo. Alivyoanguka ndani ya shimo, si basi pia mje mumzike baba yenu? Qadhafuhu bilhijara min ba'id, kwa mbali wakaanza kutupa mawe moja moja mpaka wakamfunika ile kaburi lake. Hivi ndio Abu Lahab alivyokwenda. Haikuchukua kipindi kirefu baina yeye kufa na vita vya Badr. Kwa hivyo kwa namna hii ndio habari za vita vya Badr zilipokelewa Makkah. Waqad athara dhalika fihim atharan sayyi'an jiddan, na watu wa Makkah hili jambo liliwaathiri vibaya sana, likawatia huzuni sana. Hatta mana'u niyaha ala alqatla, mpaka wakakataza kuomboleza. Hakuna kulia hapa, ukilia nyinyi wale watatuteka, yani Waislamu watatucheka. Kwa hivyo tujifanye tuna roho ngumu, sisi tubaki hivi hivi. Mfiliwa nani? Kuna mtu amfiliwa hapa? Sisi tuko sawa tu sisi. Mambo ya kawaida tu, mambo ya kawaida. Wao wajua walichokuwa kihisi ndani ya nyoyo zao. Ndio tunaona katika Taraif أن الأسود ابن المطلب أصيب 3 من أبنائه يوم بدر. Huyu mzee watoto wake watatu waliuawa washirikina kwenye vita vya Badr. Wakana yuhibbu an yabki alayhim, na alikuwa yuwapendelea lau kama angewalilia wale watoto wake, lakini imetolewa kanuni baina yao kuwa hakuna ruhusa ya kulia. Na huyu bwana alikuwa ni kipofu, dharir albasar. Fasami'a laylan saut naiha, mara usiku mmoja akasikia sauti ya mwanamke yuomboleza, yualia kwa sauti. Fab'atha ghulamahu wa qala unzur hal ahalla an-nahbu, tushaambiwa sawa kulia, hebu nenda kaulize kule, katizame, labda tushapewa ruhusa tulie.
Maana yule mzee alikuwa anacho kile kifuani, amekizuia kile kilio ndani ya kifua chake, chamchoma kifua. Asema hal bakat quraishun ala qatlaha, maquraish washaanza kulilia maiti zao waliuawa. La'alli abki ala abi Hakim, amtaja mtoto wake, fa inna jawfi qad ihtaraqa, kifua changu chachomeka, nataka kulilia watoto wangu. Wajua kule kulia nafuu wakati mwingine, maana mtu akalia ikawa nafuu, kile kilicho katika kifua chake kikatoka. Sasa mzee alikuwa bado hajalia, ana dhiki sana. فرجع الغلام وقال إنما هي امرأة تبكي على بعير لها أضلته. Likijana akarudi akamwambia, ni mama mmoja mpoteza ngamia ndio yualia, ngamia tu. Al-Aswad hakujizuia nafsi, akasema atabki an yadhilla laha ba'ir, basi ngamia mpotea, hajui tumpoteza nini sisi tujizuia kulia. Aliliangamia huyu. Yani ile athari iliyoathiri watu wa Makka ya kushindwa katika vita vya Badr ilikuwa ni kubwa sana, na ndio utaona walibeba chuki kubwa sana dhidi ya Mtume sallam na masahaba. Baada ya vita vya Badr wakawa wajaribu kila namna kuwapiga kipigo Waislamu ambacho hawatasahau, wakumbuke namna walivyosikia dhiki wao katika vita vya Badr. Upande wa pili, walamma tamma al-fath lilmuslimin arsala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bashirain ila ahli al-Madina. Upande wa Madina, baada ya Waislamu kunusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuma watu wawili waende wakawabashirie watu wa Madina kuwa huku jeshi la Mtume sallam limepata nusra. Liyuajjila lahum albushra, afanye upesi kuwafikishia ile bishara. Arsala Abdullah ibn Rawaha bashiran ila ahli al-Aliya wa arsala Zaid ibn Haritha ila ahli as-Safila. Madina kulikuwa na sehemu ya juu na chini. Sasa mmoja akamtuma aende sehemu ya juu na mwingine ya chini, aende akafikisha zile habari. Wakana al-yahud والمنافقون قد أرجفوا في المدينة بإشاعة الدعايات الكاذبة. Na huko Madina Mayahudi na wanafiki walikuwa washaanza kueneza habari ambazo si za kweli, na mpaka leo tabia hii baadhi ya watu wanayo. Nyi mshaona mara ngapi kukitangazwa fulani ankufa, kumbe hajafa, mzima yuko hai, lakini zile habari zikaenezwa nkufa. Mara ngapi watu watumiwa message hapa kuwa Sheikh Al-Hudhaifi amfariki? Mshaziona hizi? Watu wakaanza kutuma kwenye magrupu yao, inna lillahi wa inna rajiun, inna, na siku hiyo ndio yaswalisha alfajiri. Ile usiku zatolewa habari kama isijua, yuambiwa yule mzee mwisho yule Hudhaifi, ile siku ile ndo alfajiri waswalisha. Sasa ukiuliza watu wa Madina, mna habari Hudhaifi ankufa? Yupi? Huyu hapa ntuswalisha leo alfajiri, ndio answalisha, sijui. Na hizi habari sana utazipata kutoka kwa nani? Kwa Rafidha. Mashia ndio wapenda sana, sababu yule bwana wamchukia, yule imamu wa Madina Hudhaifi wamchukia kweli kweli, kwa sababu ya lile tukio lililotokea ambalo wengi wenu mlifahamu. Yule rais wa Iran alivyokuja akatema mate na kuwatusi Abubakar na Umar alivyofika kwenye kaburi pale. Hudhaifi yomuona, si ni presidential escort, lazima pale imamu atakuwa pale wa Madina iwaona. Na ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Siku hiyo Hudhaifi hafidhahullah alipopanda juu ya mimbar, ile khutba akaikunja kunja akaitia mfukoni, kisha akawatengeneza mashia kisawasawa mpaka yule rais alitamani ardhi ipasuke. Na ile khutba iko kwenye risala ndogo hivi, niliwahi kuisoma kitambo, nzuri sana, bila ya kupangwa, hiyo ilitolewa. Kawatandika mashia kisawasawa kwenye khutba ya Jumaa, na rais wao ankaa pale chini. Yani sasa sikiliza, sasa utajua al-a'azz wadh-dhalil man huwa.
Nani ana izza, Abu Bakar na Umar ama wewe mjinga ulokuja hapa watukana masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam? Huna haya. Sasa mpaka leo wamejenga chuki sana dhidi ya yule mzee au mashia. Atakufa msijali, lakini kwa siku zake subirini, akifa watu wote watajua nkufa, na hata nyinyi pia mtakufa, watu wote wataondoka katika ulimwengu. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Sasa huku Mayahudi na wanafiki waeneza uvumi, na ndivyo walivyo watu wa shari siku zote, kazi yao kueneza uvumi dhidi ya watu wa haki kuanzia enzi hizo, na hili litabakia mpaka kwenda. Na leo mara nyingi huwaonya watu, usipate habari yoyote kwenye sijui ma WhatsApp sijui nini ukaanza kueneza subhanallah subhanallah. Jana tu sijui kama ni juzi, kumetangazwa kukata uhusiano wa nchi zote za Dual Khalij na Qatar kwa sababu ya yale mambo makubwa Qatar ilikuwa imepanga dhidi ya hizi nchi nyingine na namna walivyokuwa wakitumiwa na Iran na nini. Haya mambo hayajulikani. Leo mtu atuma ujumbe asubuhi eti kwenye boda ya Qatar na Saudia zishaanza kutupwa risasi, na Waturuki washatuma jeshi lao Qatar, vita vikubwa vinaanza, Iran pia wanatuma. Alafu wapata faida gani kusema uongo? Taiba alaka, hakuna alaka, lakini ndio vita vishasimama. Alafu pale chini utawekewa nini? Sehemu ati hii ya habari nitoka kwenye gazeti hili, fungua haifunguki, fungua hii haifunguki. Na watu wengine utaona kishapata kama zile saa moja kwa moja anza kufanya nini? Ishaati waeneza. Shika, angalia vita nasikia. Umviona wewe? Unaona hivyo vita? Haswa, lakini nasikia. Si hizi habari bwana. Si kila kinachoenezwa ni kweli. Mpaka magazetini watu wakitaka kutoa jina lako hata ujulikani, wakalifanya kama mbeo unaonekana kwenye gazeti first page, waweza wakatengeza ikaonekana kama gazeti la sijui Nation sijui Standard. Ah, umeona bwana anatoka kwenye gazeti, anatoka kwenye WhatsApp huyo, si gazeti. Lakini ukaona watu wengine wafanya nini? Waeneza. Sasa uvumi huu, na katika asharatu saa, inna ar-rajula la yakdhibu al-kadhiba tablughu al-afaq. Mtume sana anasema katika asharatu saa, mtu atasema uongo hapa utafika pembe zote za dunia. Uongo tu sasa. Sasa hivi tunga uongo wewe, tuma tu, utaona urudishwa kwako pia. Wewe mwenyewe pia wapewa hizo habari. Waenea kila mahali uongo. Kwa hivyo Mayahudi na wanafiki wakawa waeneza uvumi Madina, hatta asha'u annahum asha'u khabara maqtali an-nabi sallallahu alayhi wasallam, wasema hata mtume pia shauawa huko huko, mtume pia shauawa, kwisha sisi kwisha bwana, hebu turudi vile vile tulivyokuwa na mambo yetu huko, manake hakuna kitu kimbakishwa. Uvumi wanafiki wa ueneza. Taib, na ukiwa ni uongo mtakwenda kujifichia wapi? Lakini wakaeneza. ولما رأى أحد المنافقين زيد بن حارثة راكبا القصواء ناقة رسول الله صلى الله عليه وسلم. القصواء alikuwa ni ngamia wa Mtume صلى الله عليه وسلم wa kike, na Mtume صلى الله عليه وسلم alimpa Zaid ibn Haritha aende naye Madina. Mmoja katika wanafiki alipomuona yuaja na yule ngamia wa Mtume sallam, qala laqad qutila Muhammadun wa hadhihi naqatuhu na'rifuha. Muhammad ashakwenda jamaa shawao, simuona ngamia wake, sisi tumjua ngamia wake, sisi tumwambia habari tunazo sisi. Sasa muona ngamia wake yenyewe hakumpanda mwenyewe, ampandwa na fulani, na sisi tumtambua ngamia wake. Hivi ndio alikuwa akieneza habari kuwatia huzuni Waislamu. Falamma balagha ar-rasulani ahata bihim almuslimun, walipofika wajumbe wawili hawa Waislamu wakawazunguka, wataka kusikia habari, wana wasiwasi. Wa akhadhu yasma'una minhum al-khabar hatta ta'akkada ladayhim fatha al-muslimin. Sikiza zile habari mpaka wakaona uhakika kwa hawa walikuwepo kule, sema Waislamu wamepata ushindi. Fa'ammat al-bahja was-surur, furaha ikaenea Madina nzima. Wahtazzat arja al-Madina tahlilan wa takbiran, Madina ikawa pembezoni mwake Yasikika sauti ya takbira na tahlil, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Mtume sallam ameshinda na masahaba. وتقدم رؤوس المسلمين الذين كانوا بالمدينة إلى طريق بدر ليهنئوا رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذا الفتح المبين. Wale wakubwa waliokuwa hawakuwahi kwenda vitani kwa sababu walikuwa hawajui kama kutakuwa na vita, tulitaja mwanzo, wakajikusanya wakatoka kwenda kuwapa pongezi Mtume sallam na masahaba katika njia ya kuelekea wapi? Badr. Na habari za vita vya Badr na ushindi wake zilikuja Madina. Usama ibn Zaid asema atana al-khabar hina sawayna at-turab ala Ruqayya binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam allati kanat inda Uthman ibn Affan. Siku ile alipofariki binti yake Mtume sallam Ruqayya, ambaye alikuwa chini ya Uthman ibn Affan, ni mkewe, ndio habari za ushindi wa vita vya Badr zimetufikia sisi. Na Mtume sallam alikuwa amemwamrisha Uthman abakie ili kumuuguza mkewe ambaye ni binti yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna matukio yalitokea kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuja na jeshi lake kurejea Madina, katika masala ya ghanima na ikhtilafi iliyotokea baina masahaba juu ya ghanima namna zigawanywe. Kadhalika kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea Madina, na njiani kuna baadhi ya sanadid Quraish waliotekwa matekwa, ilibidi mwanzo wakatwe vichwa ndio watu waende safari vizuri. Na haya pia tutakuja kuyazungumzia, na namna alivyopokelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, na wale matekwa aliwafanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote biidhnillah taala tutakuja kuyazungumza katika kikao kitakachokuja cha kesho insha Allah taala. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.